Okay, leo tutasolve haya maswali. Tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza linasema find the value of m plus n given that 7 power m times 5 power m is equal to 875. Sawa? Sasa swali hili linafanana na swali la tano. Kwa hiyo swali tutalifanya kwanza. Angalia swali la tano, angalia katika video iliyopita swali la tano tulifanyaje? Kwa kutumia the same idea unaweza ukalifanya hili swali namba 6. Tutafanya swali la saba. Swali la saba anasema tafuta value of x and y. Umepewa hapa 2x minus y is equal to 16, lakini pia amekupa 3x plus y is equal to 9. Kwa hiyo umepewa hii equation ya kwanza na umepewa equation ya pili. Kwa kulifanya hili swali tutaanza equation ya kwanza alafu tutakuja kwenye equation ya pili tuone tunapata kitu gani. Kwa hiyo nitasema from equation number 1, 2x minus y ni sawa sawa na 16. Kwa hiyo 2x minus y, kama tulivyosema mwanzoni kwamba tunataka kuhakikisha base zinafanana. Kwa hiyo hii 16 tutaiweka under base 2 itakuwa ni 2 power 4. Naenda haraka kidogo kwa sababu hivi vitu tumeshavirudia mara nyingi. Kwa hiyo hapa kwa sababu since base zinafanana, since base is the same, kwa hiyo nitasema x minus y imekuwa sawa na ngapi? 4, na hii itakuwa tuite equation number 3. Kwa hiyo tumepata equation number 3. Sawa eh? Alafu then naangalia equation ya pili. Equation ya kwanza ilikuwa ni hii tumedili nayo tumefika hapa. Nakuja kwenye equation ya pili. Na hili swali ukiliangalia kwa haraka haraka linakotupelekea tutafikia sehemu kutakuwa kuna simultaneous equation. Sawa eh? Kwa hiyo tumepata equation ya kwanza, tunakuja hapa ili tupate equation ya pili ambayo tutaitumia pamoja na hii kusolve simultaneous equation. Kwa hiyo tutasema hapa kwamba from equation number 2, mwanzoni tumetumia equation ya kwanza. Equation number 2 inasema 3x plus y sawa sawa na 9. Sawa eh? Kwa hapa nitasema 3x plus y ni sawa sawa na 3 power 2. Kwa hiyo narudia tena, since base is the same, kwa hiyo itakuwa x plus y ni sawa sawa na ngapi? 2. Hii nitaita equation number 4. Kwa hiyo nitatumia equation hii na equation hii kutafuta thamani ya x na y. Kwa hiyo hapa tutasema hivi, naendelea nasema from equation number 3 and number 4. Ukitumia equation number 3 ambayo ni x minus y is equal to 4 na equation number 4 inasema x plus y is equal to 2. Tutasolve kwa kutumia simultaneous techniques zile ambazo tulikuwa tunazitumia kusolve simultaneous equation. Kwa hiyo hapa ni simple, naweza nikajumlisha huyu jumlisha huyu napata 2x, huyu na huyu inakuwa 0, huyu na huyu inakuwa ni 6. Kwa hiyo nitapata 2x is equal to 6, x itakuwa is equal to 3. Sawa eh? Lakini nikiingiza hapa nikisema from x minus y is equal to 4, kama x nishapata ni 3, kwa hiyo y itakuwa ni sawa sawa na kusema 3 minus 4. Sawa eh? Kwa sababu hii nikileta huku na hii nikileta huku inakuwa hivi, kwa hiyo itakuwa y is equal to ngapi? Negative 1. Kwa hiyo tumeshapata thamani ya x na thamani ya y. Kwa hiyo ni swali ambalo si gumu, lakini inahitaji kidogo ufahamu baadhi ya tekniki. Hapa tumetumia simultaneous. Kwa hiyo tumetokea huku tukafika kwenye simultaneous equations. Kwa hiyo hilo ni swali namba 6 tutakuwa tumelimaliza. I mean hilo swali namba 7. Kwa hiyo tutalifanya swali namba 8 sasa hivi. Kwa swali la 8 linasema amekupa a power 2n is equal to 8. Alafu anakuambia tafuta thamani ya 2 a power ngapi? A power 4. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, kwa sababu a power 2n imekuwa ni sawa sawa na 8 na hapa amenipa hii kitu, anasema nitafute thamani ya hii kitu yote. Nitakachokifanya hapa ni very simple. Mimi nitasema nitahakikisha katika hii equation na itengeneza vizuri ili niweze kupata a power 2n. Hii, I mean expression hii nilopewa kwa kutumia laws mbalimbali za exponent, nitaitafuta a power 2n hapa ipatikane ili niweze kusubstitute, nitoe ile a power 2n niingize 8. Kwa hiyo nitasema hivi, ukipewa 2 a power 6n plus 100, hii ni sawa na kusema 2, hii a inaweza nikasema, kumbuka hii 6n ni sawa sana kuandika 3n times 2. Sawa eh?
Alafu na huku ni plus ngapi? Plus 100. Kwa hiyo nilichokifanya huyu nimemwandika tu kwa staili hii kwa sababu 6n ni sawa sawa na 3n times 2 ni sawa sawa na kusema 2n times 3. Sawa eh? Kuna njia nyingi, unaweza ukasema ni sawa sawa na 6n times 1. Kwa hiyo mimi ninachoangalia, naangalia product ipi kati ya hizi ina kitu hiki hapa, ina 2n. Yenye 2n ni hii hapa. Sawa eh? Kwa hiyo hapa nitasema 6n sasa na kusema ni 2n times 3. Tena na hapa nimegeuza, inatakiwa iwe ni 2n times 3. Lengo ni kuhakikisha hiki kitu napata kutoka kwenye hiki kitu napata hii a power 2n. Kwa hiyo hapa nitasema huyu ni sawa sawa na kusema 2, alafu huyu nitasema ni a power 2n, alafu naweza nikaweka bracket kubwa nikasema hapa ngapi? 3. Unakumbuka hizi sheria. Kuna sheria moja tulisema ukipewa a power m na hapa kwa kuna n, hii ni sawa na kusema a m times n. Yaani hizi ukizizidisha ni sawa na kuandika kwa muundo huu. Kwa hiyo tumegeuza tu, badala ya kuandika hivi tumeandika kwa staili hii. Kwa hiyo baada ya hapo hapa ninasema ni ngapi? Ni 100 inafuata. Then inasema since a power 2n ni sawa sawa na 8, kwa hiyo hapa itakuwa kutokea hapa sasa kitakachofuata itakuwa ni a ni 2, badala ya kuandika a power 2n nitaandika 8, hapa itakuwa 3 plus ngapi? Plus 100. Kwa hiyo hapo utamalizia utasema ni 2, huyu ni sawa sawa na kuchukua 8 mara 8 mara 8. Kwa hiyo utazidisha hapa hii na hii utapata 32, unashika 3, huyu na huyu ni 48 na ile 3 inakuwa ni ngapi? Ni 51. Kwa hiyo ni 512 utajumlisha na 100. Utaendelea hapo utapata ni 10 24 jumlisha 100, mwisho wa siku utapata jibu lako ni ngapi? Ni 1 1 24. Kwa hiyo the answer itakuwa ni 1 1 2 4. Sawa sawa eh? Kwa hiyo sehemu ya msingi ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni hapa. Hapa ndio sehemu ya msingi kabisa. Kujua kwamba kutoka kwenye hii naweza nikaibadilisha ikapatikana a power 2n ambayo ndio amenipa huku juu. Kwa hiyo sehemu iliyofuata inakuwa ni very simple. Kwa hiyo tuendelee na swali la 9. Anasema 2a minus 1 times 3b plus 1 sawa sawa na 3 power 9 times 2 power 8. Kwa hiyo ni simple. Utakachokifanya ili upande huu uwe sawa na upande huu, unaziangalia hizi. Kwa kuwa hili ni swali linafanana kabisa na swali namba 6 au swali la 5 katika video iliyopita. Kwa hiyo wala haina haja kupoteza muda. Hapa tunachokifanya tunaangalia, tunazi-equate hizi base. Ili upande huu uwe sawa na upande huu, basi tunasema huyu 2a minus 1 lazima awe sawa na 2 power 8, na huyu 3b plus 1 lazima awe na 3 power ngapi? Power 9. Simple. Kwa sababu hizi base zinafanana, nitasema a minus 1 sawa na 8, na huku nitasema b plus 1 sawa na ngapi? 9. Kwa hiyo a thamani yake ni 9 na b thamani yake ni ngapi? 8. Umemaliza. Lakini swala anasema tafuta thamani ya a minus b over b. Kwa hiyo therefore nitawaambia hapa, therefore a minus b over b ni sawa sawa na 9 minus 8 over 8. Kwa hiyo the answer is 1 over 8. Kwisha. Kwa hiyo utakuja kuona maswali yote ni very simple. Kikubwa ujue tu unatakiwa ufanye kitu gani. Ukishazikumbuka zile sheria ambazo tumezisoma, haya maswali yote yanakuwa ni very simple. Swali linalofuata utalifanya wewe na ni very simple. Utakachokifanya hapo utafungua. Hapo utafungua na hapo utafungua. Kwa hiyo hapa labda tulifanye kwa haraka haraka. Negative 4 g power 5 power 3. Hii ni sawa sawa na kufungua, nitachukua negative 4 itakuwa power 3 times e g power 5 itakuwa power ngapi? Power 3. Kwa hiyo nimefungua side zote mbili. Kinachoendelea hapa ni nini? Huyu negative 4 power 3 unajua thamani yake ni 64, lakini itakuwa ni negative. Na huyu sasa anakuzidisha, kwa hiyo itakuwa ni g power ngapi? Power 15. Kwa hiyo the answer is negative 64 g power 15. Inakuwa swali limekwisha kwa sababu huwezi kuendelea kusimplify baada ya pale. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maswali ambayo tulikuwa tunataka tuyaongeze kwa ajili ya ku practice. Kama utataka ku practice maswali mbalimbali unaweza ukaendelea nao ukafanya, lakini hii ni baadhi tu ya mifano. Swali namba 6 tujalifanya kwa sababu linafanana kabisa na lile swali namba 5 la darasa lililopita. Kwa hiyo katika somo hili tuishie hapa, tutaendelea katika somo lijalo. Kama itakuwa tumeelewana vizuri, Hii itakuwa ndio mwisho wa hii topic ya exponent. Topic itakayofuata baada ya topic hii itaitwa ni radicals. Kwa hiyo pitia vizuri exponent, uielewe vizuri kwa sababu itakuja kukusaidia sana katika topic ambazo zitafuata. Well, thank you for watching. I'll see you in the next tutorial. Thank you and have a good time. Bye.